Changamoto zao, hana utayari wa kukutana nao kujadili changamoto zao. Wamelazimika kuomba kuonana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili waweze kumweleza changamoto walizo nazo katika tasnia ya sukari. Kupitia barua yao yenye kumbu namba TSPA/SI-Gen/2702/24 2024 ya tarehe 22 Mei 2024 iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji iliyosainiwa na wakurugenzi watendaji wa viwanda vitano vya sukari nchini, yani Kagera, Kilombero, TBC, Bagamoyo na Mtibwa. Kiambatisho nacho hicho kimewekwa cha barua ambao hawa TSPA, yani umoja wa wazalishaji wa sukari, ambao walimwandikia Mheshimiwa Rais kumpelekea ili awasaidie wao, baada ya kumwona waziri kila wakimuomba nafasi ya kukutana nao hataki kukutana nao, na badala yake anawapa masharti ya kukutana nao. Maelezo mengine ya uongo wa waziri. Maelezo ya waziri kwamba mwezi wa Januari na Februari nchi hii sukari ilifika 10,000 sio ya kweli. Kwani katika uchunguzi wangu hakuna soko wala kijiji wananchi walinunua sukari kwa shilingi 10,000 kwa kilo, isipokuwa bei ilipanda kufikia kati ya shilingi 4,000 mpaka 6,000 kwa kilo, na kwa baadhi ya maeneo nchini kutoka bei iliyokuwepo ya wastani wa shilingi 2,800 mpaka 3,000. Kweli bei ilipanda, wastani bei zilikuwa 2,800 mpaka 2,000 mpaka 3,000, baadaye zikapanda kutoka 3,000 mpaka 6,000. Na bahati nzuri nimemwona Donald hapa, alikuwa anafuatilia karibu nchi nzima. Hakuna na yeye hana hesabu ya 10,000. Hatua zilizochukuliwa katika uingizaji wa sukari. Sasa hapa ndio katika eneo ambalo nimezungumza kwamba waziri alidanganya mara 18 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipengele kinachofuata ni hatua zilizochukuliwa katika uagizaji wa sukari nje ya nchi. Kama nilivyosema awali kuwa uagizaji holela wa sukari nje ya nchi ulidhibitiwa tangu mwaka 2017 baada ya marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2020. Baada ya marekebisho ya sheria ya sukari mwaka 2020, ambapo ni wenye viwanda vya sukari pekee waliruhusiwa kuagiza gap sugar. Kiasi kinachoagizwa ni nakisi ya sukari pekee, yani gap sugar tu. Sheria ya sukari ya mwaka 2001 namba 6 ya mwaka 2001 ilipofika mwaka 2020 tuliifanyia marekebisho. Zamani ilikuwa watu wanaagiza tu sukari, kila mtu mfanyabiashara anateuliwa na bodi ya sukari anaagiza sukari, lakini tuliyaona madhara yake, tukaamua waagize sukari wenye viwanda tu. Ilipofika mwaka 2020 tukarekebisha sheria ya sukari ili tuweze kuwaruhusu wenye viwanda pekee ndio wao wanaagiza sukari nje ya nchi, lakini pia sukari inayoagizwa iwe ni ile tu ambayo kweli tuna upungufu nao na sio vinginevyo, kupelekea kuongezeka kwa uzalishaji wa sukari na kupungua kwa kiasi kikubwa cha nakisi ya sukari. Kwa hiyo jitihada hizo tulizozichukua za serikali, zamani gap sugar ilikuwa ni tani kabla ya mwaka 2017. Kabla ya mwaka 2017 gap sugar katika nchi hii ilikuwa ni tani 144,000 au 144,000. Hadi gap sugar yetu tukafanya jitihada kutoka mwaka 2017 hadi tani 30,000 tu mwaka 2023, na inatarajiwa kuondoka kabisa nakisi ya sukari kufikia mwaka 2025. Kwa hiyo kutoka tulivyochukua zile jitihada mwaka 2017 chini ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukachukua tukakataa watu kuagiza holela sukari nje ya nchi, tukakataa tukawaruhusu tu wenye viwanda pekee kuingiza sukari nchini. Uzalishaji wetu wa sukari na gap sugar ilipungua mpaka tani 30,000 kutoka tani 144,000 mpaka tani 30,000 tu. Na maana hiyo tumefikia uzalishaji wetu wa kujitosheleza, tumefikia 94%. Bado ni 6% tu iliyobaki kumaliza kabisa gap sugar. Nimeambatisha ushahidi wote unaotakiwa kwenye eneo hili. Hatua zilizochukua na waziri wa kilimo tangu ateuliwe zinalenga kuua tasnia ya sukari, na hatua nyingine anazochukua ni kinyume cha sheria, kinyume cha mipango ya taifa ya maendeleo na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwamba inaleta hofu ya uwekezaji unaoendelea na uzalishaji wa sukari wa wakulima wa miwa nchini. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Wizara ya Kilimo imetoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi tani 410, Tani 410,000 ambazo tani 50 wamepewa wenye viwanda na uzalishaji wa sukari nchini na tani 360 wamepewa wafanyabiashara wasio na viwanda vya sukari nchini. Wakati nakisi ya Gap Sugar iliyopendekezwa na timu ya kiufundi na bodi ya sukari TASI na kupitishwa na bodi ya sukari SBT ya mwaka 2024, mwaka 2020, mwaka 2023 na mwaka 2023 2024 ni tani 100,000 tu kwa ajili ya mwezi Januari hadi Juni 2024. Hii ziada ya sukari ya tani 310 ambayo waziri ametoa kibali imeagizwa kwa ajili ya nini na inapelekwa wapi? Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aliongozwa na nini hadi kuruhusu vibali vinavyozidi viwango vya mahitaji kutolewa? Maamuzi haya yanaleta mashaka makubwa juu ya kukosekana kwa uzalendo, uadilifu na uhalali wa uzalishaji wa sukari uhalali wa uagizaji wa sukari nje ya nchi. Hata hivyo, uzalishaji wa sukari wa ndani mwaka 2023 2024 ulifikia tani 394,829 kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu kikawaida katika mwaka huo, tulikuwa na upungufu wa 95,171, 95,171 peke yake. Lakini katika mahitaji yetu ya tani 490,000 kwa mwaka, yani 490,000 kwa mwaka. Hivyo hakuna sababu za msingi za wizara na bodi ya sukari kutoa vibali vya ziada vya kuagiza tani 410,000 wakati Gap Sugar ulio nayo ni 95,171 na ndio imedhibitika hivyo. Sasa uliagiza tani 410,000 kwa ajili ya kufanya nini? Nimeweka viambatisho vyote vinavyotakiwa katika eneo hilo ili kuthibitisha ukweli huu ninaouongea. Maamuzi haya ya Waziri wa Kilimo ni kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020 yaliyofanyia marekebisho ya kifungu cha 14 cha sheria ya sukari na kanuni zake ambazo zinataka sukari inayoagizwa kutoka nje ya nchi iwe ni ile yenye nakisi tu, yani gap sugar tu na si vinginevyo. Kiambatisho nimeweka. Kiasi hicho kiwe kimethibitishwa na kamati ya ushauri ya kiufundi TAC na bodi ya sukari yani SBT baada ya kupitia mahitaji na uzalishaji wa sukari nchini. Namba mbili, Wizara ya Kilimo na bodi ya sukari walitoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi tani 360,000 kwa wafanyabiashara wasio na viwanda nchini, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 14 cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Waziri wa Kilimo na bodi ya sukari hawana mamlaka ya kutoa vibali nje na utaratibu uliowekwa kisheria. Namba tatu, bodi ya sukari ilisajili makampuni na kuingiza sukari ambayo hayakuwa na sifa kisheria, na makampuni hayo hayakuwa na rekodi yoyote ya kujihusisha na biashara ya sukari, na pia uwezo wao wa kifedha ni wa kutiliwa mashaka, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya sukari nchini. Baadhi ya makampuni machache yaliyopewa kibali cha kuagiza sukari nchini ambayo hayana viwanda vya kuzalisha sukari nchini ni kama ifuatavyo. Kampuni la kwanza ni Itel East Africa Limited ambaye bodi ya sukari ilimwandikia barua yenye kumbu namba reference number SBT stroke DGO stroke 09 stroke volume 2 stroke 2-10 ya tarehe 2 Januari 2024 aliyoisaini Lusomio Buzigo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari, ikitaarifu kampuni hiyo kuwa serikali imeridhia kuingiza tani 50,000 za sukari. Kampuni moja tani 50,000 za sukari. Kiambatisho nimeweka na vibali walivyovitoa na barua hiyo nimeweka. Lakini tarehe 9 Januari 2024 na tarehe 30 Januari 24 kampuni la Italy lilipewa vibali vya kuingiza tani 60,000 za sukari zaidi ya kiwango kilichokuwa kimeidhinishwa kwenye barua waliokuwa wamepewa. Kwa hiyo barua wamepewa ya tani 50,000, ya tani 50,000, lakini vibali wakaja kupewa vya tani 60,000. Risiti zote ya vibali vyote vilivyotolewa na bodi ya sukari nimeatachi kwa Mheshimiwa Spika kuthibitisha maelezo yangu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.